Kutoka katika uwanja wa Sokoine hapa Bomba Mbili, kulikuwa kuna game kali sana leo kati ya Polisi FC na Liula hapa katika uwanja wa Sokoine. Na moja kwa moja hapa nataka nipate mawili matatu kutoka kwa SELEMAN Mangoma, atuambie game ya leo ameionaje. Na SELEMAN Mangoma, hongera na pole kwa mchezo.
Naam. Asante sana kiongozi.
Game ya leo mmepoteza kwa goli moja na game ilionekana kwa muda fulani ni kama ilikuwa kwa upande wenu. Vipi, unaweza ukaizungumziaje game ya leo?
Game ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ni mechi. Mechi ishakuwa ngumu na ngumu pia zaidi imekuwa kwa upande wetu kwa sababu siku tusha lose game. Kwa ni kitu ambacho sio kizuri, lakini mwisho wa siku mimi naamini next time tutajipanga upya.
Hii game ina home and away, na nafikiri mmeona mapungufu yenu yalikuwa eneo gani na mmejiandaa vipi kwa ajili ya game ijayo?
Mimi naamini haya masuala ni masuala ya kiufundi zaidi. Kwa ufundi zaidi anao mwalimu, lakini timu kama timu haiko vibaya sana, ni timu iko vizuri, na hata goli tulilofungwa tumefungwa goli yani kila mmoja hakutegemea kama ile goli tunaweza tukafungwa, lakini all in all mpira ndio ulivyo hivyo.
Nafikiri wewe kwa ukongwe wako na experience ambayo unayo, umecheza ligi kuu na timu mbalimbali, unafikiri kuna uwezekano wa kupindua meza kwenye game ijayo?
Inawezekana kwa sababu goli ni moja tu ambao wametufunga sisi. Wangetufunga goli tatu, goli nne, ungesema da, kupindua meza hapo inakuwa ngumu. Kwa sababu haya ni masuala ya mpira, wao wamekuja, wamepata matokeo, lakini na sisi pia mimi naamini next match sisi tutashinda.
Nashukuru sana SELEMAN Mangoma, nikupe nafasi ukapumzike.
Asante sana kiongozi.
Nashukuru. Na hapa naungana na ndugu yangu kutoka Liula pale, team captain. Anaweza akajitambulisha kwa majina yake na tukapata mawili matatu kutoka kwake. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Flavian Tembo.
Ya Flavian Tembo, umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo sio kuwa mgumu sana.
Mmebahatika kupata ushindi wa goli moja na kuna game ya marejeano na hawa hawa Polisi. Mmejiandaa vipi?
Kikubwa huo sasa ni mpango wa mwalimu, ila
Lakini wewe kwa upande wa mwalimu tumwachie mwalimu. Wewe kama mchezaji utakuwa umejiandaa vipi na game ijayo?
tunaenda binafsi tunaenda kuongeza juhudi ya mazoezi. Nadhani game ijayo yaani nataka tushinde goli nyingi zaidi ya hii moja.
Kwa mechi ya leo mmecheza, umemuona vizuri mpinzani wako na umefanikiwa kupata goli moja. Unafikiri game ijayo anaweza akaja hivi hivi au kuna kitu anaweza akabadilika? Na kama ikitokea amebadilika, wewe una kitu gani cha kwenda kukifanya kwenye game ijayo?
Vitu ni vingi, ila yeye huko akajiandaa na sisi ndio kujiandaa. Kikubwa tutakutana hiyo siku game ya mechi ya marudiano fresh.
Hongereni sana na nendeni mkapumzike.
Sawa.
Na kwa kumalizia hapa nimeungana na kocha wa Liula. Kocha, utajitambulisha kwa majina yako na nafikiri tutapata mawili matatu kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Dietrich Temba alimaarufu Mr. Mandingo, ni kocha wa timu ya Liula Star kutoka Liula, kata yetu ya Matimila.
Ndio. Mmepiga game tamu sana. Nafikiri tumepata radha ya kutoka Liula. Unatuahidi nini kwenye game ijayo?
Mungu akipenda, nadhani kulingana na mchezo ambao tulioingia nao leo, kwa ujumla tumecheza vizuri, lakini mapungufu ni ya kawaida, lakini mechi ijayo nadhani tutafanya mazuri zaidi kushinda ya leo.
Unafikiri mnaweza mkakaza na hiyo goli moja ikafanya kuwaruhusu kwenda kwenye raundi inayofuata?
Yaani raundi inayofuata kwa 100% nadhani tuta qualify, hatimaye Mungu akipenda tutaendelea kufanya matokeo yawe mazuri zaidi kushinda ya leo.
Kwenye game ya leo mmecheza na wote mmeonyesha uwezo wenu na mapungufu yenu yameonekana. Je, hauwezi kuona kwamba Polisi wanaweza wakaenda kutafuta udhaifu wenu na kuja kufanya tena comeback nyingine?
Hilo linawezekana, lakini sisi kama wachezaji au mimi kama mwalimu na wachezaji nitakao nao nadhani nitafanya vizuri kushinda leo, ambapo nilipoanzia leo nitaendeleza na zaidi ili kwamba tuweze kupata matokeo chanya na hatimaye tuweze kwenda mbele zaidi.
Ya, nashukuru na hongereni sana na safari njema kurudi Liula. Karibuni sana.
Asante, Mungu akubariki na kazi njema.
Asante sana. Ya, mimi namaliza kutoka hapa katika uwanja wa Sokoine hapo Bomba Mbili ambapo kulipigwa game kali sana kati ya Polisi FC na Liula, na Liula wamebahatika kuondoka na ushindi wa goli moja. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Estadio de Sokoine, mimi ni Hamis Mayaya, Komba TV.